Mwisho wa Yesu, eyes and soul. Oh, yeah. Ooh. Oh, yeah. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ai, kwa maana hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani. Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kuliko Kaini. Hey. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali akinena. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani itendayo kazi, imani itendayo kazi, imani yahamisha milima, imani itendayo kazi. Amini upoke, imani itendayo kazi, imani yahamisha milima, imani itendayo kazi. Mwamini Mungu tu. Ni jambo gani linalokushinda? Huwezi kusonga mbele, imani yako imetindika, waona giza. Amini leo mambo yanawezekana. Kwa imani mtazame Yesu tu.
Imetupasa tuwe na imani kama ya Mungu anayoyataja yasiyokuweko kana kwamba yamekwisha kuwepo. Tujifunze kwa Ibrahimu, baba wa imani. Against hope we believe in hope. Kinyume na matumaini aliamini matumaini. He staggered not at the promise of God through unbelief. He was strong in faith, giving glory to God. He was full persuaded kwamba Mungu alichoahidi anakitimiza. Mazingira yasitusumbue, tuamini neno la Mungu. Chanzo cha imani ni neno la Mungu. Chanzo cha imani ni neno la Mungu. Tusikie neno la Mungu mchana, asubuhi na jioni, ndivyo tutakapofanikiwa. Haleluya!
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani itendayo kazi, imani itendayo kazi, imani yahamisha milima, imani itendayo kazi. Amini upoke, imani itendayo kazi, imani yahamisha milima, imani itendayo kazi. Mwamini Mungu tu.